Sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana, Mr. Working Boy. Atakwenda kupiga mastori mawili matatu. Kwa get ready, subscribe kwenye channel yetu ya Kaka Jambazi TV. So aniaje?
Ah, fresh kabisa.
Mambo anasemaje?
Ah, shega.
Ah, nakuona ndugu yangu umewaka waka.
Yeah, man, Ah, shega kabisa.
Maisha anasemaje? Upo?
Fresh.
So okay, unajua tunakufahamia sana kwenye masuala ya muziki haya. Tunakufahamia sana kwenye masuala yetu ya muziki haya, na hususan sana ngoma ambayo ilikupeleka sana ni Working Boy. Tunataka kujua kuhusiana na Gasper's Boy, hapo awali kabla hajaingia kwenye swala la muziki, watu wanataka kujua ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye swala la muziki.
Kwanza mimi nilikuwa producer.
Producer.
Yeah, nilikuwa producer and then ile kuproduce nyimbo za watu nikaona mbona kitu hata mimi pia naweza nikafanya, ndo nika jump into doing music actually.
Okay, ni nani ambaye aliona kipaji chako akasema, ah, ndugu yangu hapa ingia tu kwenye hili swala?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Na kwenye muziki ni nani ambaye ulikuwa unamfuatilia sana mpaka ukajikuta unapenda muziki pia?
Akina Rema, Ruger.
Rema.
Yeah.
Rema Ruger.
Yeah.
Na ndio maana watu wanakuhusisha sana na Rema. Hivi unajisikiaje kuona watu wanakuhusisha sana na Rema? Unajua kama unavyojua Rema ni msanii mkubwa sana Nigeria ambaye anafanya vizuri. So watu wanakuhusisha, unafanana kabisa kabisa kama na yeye. Hivi unajisikiaje kuona watu wanakuhusisha na msanii mkubwa kama yeye?
Na faraja sana kwa sababu tunajua tena kwanza Rema ni mtu mkubwa. Sasa wakilinganisha naye ama kama nafanana naye ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa sana.
Ndio.
So tukirudi sasa hapo nyuma, ulivyosema kwamba ulikuwa ni producer. Tungetaka kujua ngoma yako gani ambayo ilikuwa ni ya kwanza wewe kuanza kufanya nayo kazi?
Ngoma
Ya ngoma ya kwanza kabisa kuanza mziki na ukaanza kuimba, tunataka kujua ngoma yako ya kwanza kabisa kuipost YouTube.
Oh, ilikuwa Omasa Baby.
Komasa Baby ipo YouTube?
Omasa ya ipo pale kabisa.
Ipo.
Yeah.
Ilikuwaje mapokezi mara ya kwanza kabisa Gasper unaachia ngoma nini?
Ah, ilikuwa ya kawaida. Ni kawaida sana.
Na Kuhusiana na familia ilikuwaje baada ya kuona mtoto wao unaanza kujikita kwenye masuala ya muziki?
mapokezi yalikuwa kawaida.
Kwa sababu wazazi wetu asilimia nyingi wanaona mtu akijiingiza kwenye masuala ya muziki, hususan wazee ambao wanashika dini, wanasema kwamba labda mtoto anaanza kuwa muuni.
Ndio.
Ni kwamba mtoto hapa asikiki kabisa. Kwako ilikuwaje?
Kwanza familia yangu ni familia ambayo ina support kitu ambacho mtu anapenda. So mimi nilifanya ku drop ile ngoma au walichukua kama kawaida tu, ni kitu ambacho mimi nimependa, so yeah, ilibidi iwe.
Ilibidi iwe hivyo.
Yeah.
Okay, sawa. Turudi sasa hapo kwenye Working Boy. Hivi ulitarajia labda ile ngoma inaweza ikapiga masafa marefu kiasi kile?
Na, hapana. Na.
Na baada ya kuona ngoma imezunguka kweli kweli, kila mtu anaiposti like Gasper huyu ndo msanii sasa. Tulikuwa yani wanasema kwamba huyu ndo msanii, yani Marekani kulikuwa kuja kwa wasanii wengine kama kawaida ya watu. Ilikuwaje wewe furaha baada ya kuona ngoma inapiga masafa marefu kiasi hicho?
Kwanza kwangu mimi ile Working Boy nilikuwa naona kama ngoma ya kawaida sana. Hasa ile watu kuipenda ndo, yani watu ndo walisababisha mimi pia nikubali ile ngoma. Yani kabla, yani baada ya watu kuipenda na mimi ndo nikaipenda kabisa.
Na hiyo ngoma ilitokana na nini labda? Kwa sababu kama ngoma imeua sana lazima tujue chimbuko na chanzo na changamoto zipi ambazo zilipitia. Kwanza tuanze kwanza na ngoma ilitokana na nini? Working Boy.
Working Boy ilikuwa yani idea yake ilibidi iwe hivyo tu, Working Boy.
Working Boy.
Yeah.
Na ni idea ilitokana na nini?
Yani hapo kutokana na nini? Yani hapo ndo sijui, Ilikuwa ni vibe.
Ilikuwa tu ni vibe.
Yani kwanza mimi ni mtu ambaye ana vibe na beat.
Beat.
Yani beat ikija huko nikiwa kwenye mood kabisa ya nani ya kuimba, napiga nayo.
So inakuwaje labda Gasper amekuja na style tofauti na wasanii wetu? Wasanii wetu wengi sana zaidi sana wanaimba sana ya Kiswahili na Kibembe, lakini Gasper ameingia sana kwenye unaija Naija sana. Yani style zake hata kuimba kwake ni unaija Naija. Kwa nini Naija?
Kwanza mziki wa Naija ni mziki ambao kwanza mimi nauelewa sana.
Unauelewa sana.
Na nauelewa sana na ufuatilia sana. Na kama nilivyosema hapo mbele hapo zamani. Yani ilibidi nije tu na kitu cha utofauti.
Uje na kitu cha tofauti.
Yeah, ili kito.
Na hiyo ngoma zako za tangia awali zilikuwa ni za hivyo hivyo za kama za Kinaija au ni ilianza kuwa Working Boy?
Ile ya zamani ilikuwa hivyo hivyo.
Ilikuwa ni hivyo.
Hata the sound yenyewe ilikuwa hivyo hivyo.
Oh, wow, hongera sana sana.
Yeah.
Watu wanazidi kufuatilia, wanazidi kufanya vizuri sana.
Thanks sana. Thanks. Thanks sana.
Okay, tuje kwa ngoma uliyofanya na msanii kutokea camp ambaye anaitwa Obio. Ile ngoma ilikuwaje na mlikutana vipi mpaka mkavaibuka na ile kitu mpaka mkaingiza vocal?
No. Yeah, kwanza ile Madui ni kazi nzuri. Kwanza nimpe kwanza maua yake pale Brother Obio kwa sababu aliitendea haki kabisa.
Yes.
Na baada ya mimi kuona ile kazi, kwanza mimi ilikuwa like one of my favorites. Yeah, one of my favorites.
Your favorite. Wow.
And then baada ya kuona vile, kwa sababu ilikuwa baada ya mimi kupost ile ngoma Working Boy, Brother Obio alinipasha, yani alinipa maua yangu pale, and then na mimi ndo ngoma yake pale nikaona ile Madui, jamaa akasema vipi humu unaweza ka jump in, inaweza kawa dope.
Yes. Nini ina.
So ndo nika jump.
Na hongereni sana kwanza, umefanya vizuri sana na ile ngoma ilitamba na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri.
Asante sana. Yes sir.
Ukiangalia hata kwenye numbers, ngoma inazidi kusukuma na kusakata kweli kweli.
Ndio. Right.
Wale wasema kwamba Gaspar ni upepo tu wa muda mfupi, baadaye atapotea kama watu wengine walivyopotea. Hizo kauli waga unazichukuliaje?
Kawaida tu, kila mtu na maoni yake, na naamini kazi ndo zina majibu, ndo zitaongea kabisa.
Na wengine wanasema kwamba labda Gaspar labda kuna kamzizi fulani ambacho amekatumia ndio maana mambo yanakuwa haya. Ndugu yangu, tuweke wazi jamani. Tuweke wazi, labda kuna kamzizi fulani.
Yeah, hiyo ndo haipo kabisa.
Hamna.
Hiyo haipo.
Wewe ni mshikadini kweli ndugu yangu?
Yeah man, hiyo haipo kabisa.
Ndugu yangu.
Talent tu kawaida.
Talent kabisa kama kawaida kawaida.
Ndio, yeah, right.
Na Johnny Boy kama Johnny Boy, watu wangetaka kujua ukaribu wenu ni vipi, yani kwa wale ambao ni mashabiki zako wa mbali ambao wanamuona tu Johnny Boy na Gaspar, Johnny Boy na Gaspar, Johnny Boy na Gaspar.
Ndio.
Hebu tuelekeze kidogo kuhusiana na Johnny Boy na Gaspar, ikoje, imekaje?
Johnny Boy kwanza ni familia.
Familia.
Na mimi kwenye mziki bila Johnny Boy fresh naweza, lakini ana like 70% ya mimi yani kufanya, yani kuendelea kufanya mziki mzuri.
Play part. Wow.
Yani mtu ambaye kwanza anasaidia sana.
Anakusaidia sana kama ideas na nini vitu vingine.
Ndio. Ideas, hiyo ina nanili ina kwa sababu yani mimi nikisha create ngoma naweza nikawa like na create ngoma afu na mpa Johnny Boy hii ngoma unasikiaje? Akisema hii kitu bado yani haijakaa poa. Yani hapo hapo mimi natoa.
Oh yeah.
Haiwezi kaenda.
Okay, sawa. Turudi tena kwenye nyimbo yako ya Ingrid.
Ndio.
Ile ngoma ilifanya vizuri sana na mwanzo mwanzo kabisa ilionekana picha zako ukiwa na Recho, niliona hadi Kaka Jambazi TV wamekuposti hapa sehemu nyingi nyingi sana walikuposti kuhusiana na wewe na Recho.
Yeah.
Ile ngoma ilitokana na nini kwanza first of all, na kwa nini ulimchukua Recho kuwa video vixen?
Ingrid. Kwanza pale kuhusu Recho, ilibidi Recho awe pale. Ilibidi yeye awe pale kwa sababu kwanza yeye ni mmojawapo wa ile ngoma kwenda sana.
Wow.
Yeah, Recho.
Apewe maua yake sivyo?
Na ndio sana tu, sana tu. Na kuhusu idea ya ile ngoma Ingrid, kwanza ni kama nilivyosema hapo, ni kitu ambacho kilinitokea kabisa mimi.
Kutokea. Kwa ilikuwaje kwaje? Hebu tupe kwanza story kidogo ndugu yangu, mashabiki zako ili waweze kusikia.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje ndugu yangu?
Ingrid ilikuwa da. Yaani mdada fulani crazy sana.
Ilikuwaje ndugu yangu? Mbona hebu funguka bana. Eti si afunguke jamani, mashabiki afunguke, Gaspar afunguka.
Ingrid. Yeah, mdada fulani hivi mzuri kabisa. Yeah, so kwa hiyo alikuwa mtu ambaye yani no, sio kunichanganya akili, lakini alikuwa ni mtu ambaye anasikia sikia pembeni sana maneno ya watu.
Wa state gani ndugu yangu? Alikuwa anakuchanganya sana akili.
So unajua kuna wanawake ambao wanamfeel Gaspar Boy, vitu kama hivyo.
Wanakupenda sana.
Yani kama vitu kama hivyo.
Sasa yeye lakini alikuwa anakuzingua.
So no, sio hivyo. So wale wanawake kawaida wanawake yani wakigundua kama mimi na mtu wanapenda vitu vile vya kuchochea chochea kama kawivu fulani hivi ili tuachane.
Ili muachane nini?
So ni hivyo tu nilikuwa namwambia, namwambia vitu kama hivyo yani.
Unamwambia upendo wako nini na nini. Kwa hiyo mwanamke ni wa state gani ndugu yangu? Tuweke kwanza wazi ndugu yangu, tuweke wazi Gaspar wazi. Tujue mwanamke wa state gani ndugu yangu.
Yaani kwanza ni vitu ambavyo ni vitu vya zamani sana, yani sio sasa.
Spend night. Sasa spend night in Europe na Mali. Uliongea hiyo ni baadhi ya maneno yako kwenye nyimbo.
Yeah, right.
Yeah, hiyo ni nani, ni vitu ambavyo vilitokea hapo awali, so sitaki hata kuviongelea sana, no.
Hutaki hata kuongelea sana.
No, vipite tu.
Okay, kuna maswala kwa sababu ni tupo chap chap hapa, tumekukuta chap chap. So tunataka kujua kuhusiana na EP. Ulituahidi kwamba unakuja na EP hivi karibuni. Inakuwaje hiyo?
Bado napika.
Bado unapika.
Ndio.
Na ita take muda gani labda kwa kukamilisha?
Kwanza niseme tu imesha, yani iko poa, imesha, yeah, 100%.
100% kabisa.
Ni hivyo tu, kuna vitu bado havija.
Na kwenye EP labda tunatarajia itakuwa ni ngoma ngapi?
Inaweza kuwa 5.
5. Wow, kumbe mashabiki mnatakiwa muenjoy kweli kweli 5 songs.
Ndio.
Kwa kuwa wanakuchukua chukua haraka haraka, hebu tuambie hivi, kwa ukitaka kufanya collaboration na Gasper inakuwaje processing?
Process ni kawaida tu, kuna contact management afu mna ongea na yani hivyo, ya fresh kabisa.
Mnaongea nini? Kwa uko free kabisa kufanya na mtu yoyote. Mabifu haya.
Ah, sina gani.
Sasa kuna hili la Afro Bembe na Afro East Flavor. Hili limekaje kwa upande wako?
Kuhusu hiyo da, kwanza hiyo Afro Bembe ndo yani ndo naisikia, nisikiaga ilikuwa kama juzi juzi hivi. Yeah, niambiliwa na brother fulani pale. Tulikuwa tunaongea tu interview vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuhusu hiyo Afro Bembe, kwanza hiyo kitu kama italeta ugomvi sana.
Ugomvi sana.
Yeah, italeta ugomvi Afro Bembe, Afro East Flavor, yani hivyo tu wasanii tuongee, tuelewane. Yeah, tuelewane tu.
Tuelewane. Wewe unaweza ka stand kwenye sehemu gani?
Mimi ni kwanza mimi nimekutaniwa kwenye nani Afro East Flavor.
Afro East Flavor. Oh yeah.
Sasa kunitoa niende tena kwenye ile Afro Bembe.
Ni kama vitu vya ambavyo havieleweki.
Yeah. Ndio.
Okay, Real no, kwa muda mchache sana hapa tumebahatika kukutana na Gaspar Boy, ingawa busy sana na mambo maandalizi ya mambo mengi mengi hapa ambayo hatuwezi kuyaongea sasa hivi, yako private.
Ndio. Yeah.
Niliambiwa nisiseme. So neno la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV kwa muda mchache ambao umepiga na mimi, sorry hapa. Na mashabiki zako pia.
Ni hivyo tu, muendelee kufuatilia Gaspar Boy pale YouTube na muziki mzuri ndo mnaopenda unakuja kabisa.
All right.
Ndio.
It's 42101 the Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu. Sina la ziada, chao chao.